Au watoe wajiangalie. Pombe zao za kukatia zile za Vladimir hizi ndio zinawafanya wanakufa. Sina la kusema zaidi. Wapo Diamond zile zinawamaliza jamaa yangu. Hizi Diamond hizi anaonyesha toyo huku ndio maana gari kubwa kama hilo kweli unaweza ukaliingia kama hujanywa, kama una akili nzuri. Hao madereva toyo wenyewe hao wajiangalie. Wanajua wao wenyewe kwa kutoangalia. Gari imetoka highway, wewe umetoka mahakamani unakuja kulibamiza gari kubwa, una akili nzuri? Si Diamond hizo. Kwa heri, mimi sina la kusema.
Kwa majina anaitwa Johnson Ayo, ni mzaliwa wa Arusha. Nimeshuhudia ajali hapa ya pikipiki. Dereva pikipiki alitokea upande wa chini akiwa na spidi ya kawaida, akaja akapamia basi. Baada ya kupamia basi akawa ameanguka chini, ndio ikaja gari aina ya Subaru ikampitia, ndio mpaka umauti ulivyomkuta hapo chini. Yeye alikufa hapo hapo. Hapa ni maeneo ya Mount Point, Mount Meru. Maaskari walikuja baada ya lisaa 1:30. Gari lilomgonga lilikimbia, lakini hilo gari moja lilogonga lilisimama. Gari lilogonga ni aina ya basi. Tunaomba serikali izingatie mataa katika eneo hili hapa, kwa sababu ni eneo ambalo lina jam kubwa ya magari na pia barabara hapa zimegawanyika katika maeneo mengi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mataa ya barabarani na maaskari wa barabarani pia wazingatie zile sheria za barabarani.
Kwa majina naitwa Jackson Abedi. Yes. Kwa kinachosemekana kilichotokea hapa ni ajali ya pikipiki ambayo ilitokea maeneo ya barabara inaelekea Mahakama Kuu, alafu yeye anatoka Mahakama Kuu ili aelekee Philips, na inaonekana basi linatoka maeneo ya Sanawari pia linaelekea Philips. Kwa inachosemekana ni dereva bodaboda alikuja bila tahadhari akagonga gari aina ya Osaka basi, kwa hiyo likamyumbisha akaanguka chini. Kwa hiyo gari ndogo aina Subaru ndio ikampitia. Kwa hiyo alipoteza maisha hapo hapo. Inasemekana walichelewa kidogo, huwezi jua walipokuwa, lakini walifika. Ni kuwa tu makini barabarani kabisa, wataisha. Ni mtu wa pikipiki kwa sababu hapa hakuna taa na alikuwa na haki zaidi ni mtu wa basi. Kwa hiyo wakati anatoka pembeni kuingia barabara kubwa itakiwa makini zaidi. Inaonekana alikuwa peke yake. Yes, alikuwa peke yake. Izidi tu kutoa elimu kwa sababu imeshatoa elimu sana, sio kidogo. Wameshatoa elimu mno kwenye televisheni, redio na kuwafuata mpaka mitaani kuwapa elimu. Kwa hiyo kilichobaki ni madereva wenyewe wanaotumia vyombo vya moto kuwa makini wakati wanapotumia barabarani. Na serikali iendelee tu kutoa elimu swala la usalama barabarani.
Mimi naitwa Jeni John, niko hapa Arusha. Nimesikitika sana kwa kupoteza kijana wetu uhai wake. Shauri yangu wa vijana wawe waangalifu wawe waangalifu katika uendeshaji wa toyo na wajilinde.
Naitwa Emmanuel Kikoti. Mimi ni mkazi wa Sekei. Nilikuwa natoka zangu town kwenye mishe zangu. Nimekuta ajali mbaya hapa. Kijana akiwa tayari ameshafariki wa bodaboda. Sina ushahidi kwamba amekufaje, lakini natoa kama ushauri watu wa pikipiki hasa vijana wawe makini wanapoendesha hivi vyombo vya usafiri kwa sababu ni hatari. Tumeshuhudia, mimi naendesha basikeli, nimeshuhudia mara nyingi kwenye mataa hawasimami, wanaendesha vibaya wakiwa tayari wameshalewa, wengine wanaendesha pikipiki vibaya, wanazizungusha sana. Kwa hiyo tahadhari, nawaambia tu kwamba wataisha kama wanataka kuishi. Tena kwa kijana mdogo kama huyo aliyefariki ni hasara kubwa kwa jamii, bado hajalifanyia taifa kitu. Natakiwa wawe makini vijana, kwa sababu sio wao kama wao, yaani wao ni mali ya serikali na wanahitajika kwenye jamii. Kwa hiyo wawe makini. Sina mambo mengi. Uzembe ni wa mtu wa pikipiki, hajawa makini akiingia barabarani, kwa sababu magari yalikuwa yanapita kutoka mjini, yeye ametokea huku chini mahakamani. Ilikuwa awe makini kuingia barabarani, lakini ameingia bila tahadhari.